Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, Mheshimiwa Baba Askofu Malasusa, mwenyekiti wa shughuli hii, na wengine wote mlioko hapa na wenzangu wote ambao nimewakilisha, wametajwa majina yao, pengine walikuwa ni bora zaidi wao kusimama hapa, lakini Mungu mwenyewe ana mtihani ametaka kunipa, niombeeni niweze kufanikiwa. Mimi ninachotaka kusema, tuko hapa kwa ajili ya kutaka kumpongeza Rais, na ni msingi wa dini. Dini ina maamrisho yake na ina mafunzo yake. Amesema Imam Ali, hakuna maendeleo katika jamii ambayo muovu akikosea haadhibiwi na mwema akipatia hapongezwi. Hakuna. Nchi ikishakuwa ni hivyo, mwema hapongezwi, muovu haadhibiwi, hiyo imekwisha. Kama ambavyo alivyosema mshairi kwamba idha usiba alqaumu fi akhlaqihim faaqimu alaihim ma'taman wa awila. Watu ukiona huo mji huo umepata tatizo katika tabia njema kama hii hawana, basi weka hema la matanga na walilie mapema. Sasa sisi viongozi wa dini tumekataa kutengeneza tanga katika nchi ya Tanzania kwa mema na mazuri aliyoyafanya Mheshimiwa Rais. Midomo yetu haiwezi kunyamaza, tunampongeza sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wengi wamesema mashallah, na nimegundua Tanzania ina mafundi wa kusema na wala misemo haishi, akimaliza huyo aje na msemo wake. Nizungumze tu na mimi kwa mtindo ambao mmeona. Nilikuwa nadhania kwamba mitihani wanapewa watu wa kawaida, marais hawapewi mitihani. Kumbe nao wanapewa mitihani. Wamepewa mtihani marais wote wa dunia nzima katika gonjwa la corona, ili wajulikane, je, wanadhania wao ndio wenye uwezo na wataalamu wao au Mungu wao? Niwasomee matokeo ya mtihani. Karibia marais wote maskini wamefeli, na Mheshimiwa John Pombe Magufuli amepasi kwa maksi za juu kabisa, kapasi. Sasa nisiseme sana kwa sababu yako mengi, ila nilikuwa nataka kitu kimoja, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mfikishie rais hili. Nilikushasema tangu mwanzo, yeye ni madini bora. Yeye ni madini bora. Yaani watu wote ni madini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema annasu maadinun, watu ni madini. Lakini unajua hata kokoto wa kujenga barabara nao madini. Si mnajua hivyo? Lakini Tanzanite ukipata kidogo kama hivi, media yote inakusanyika. Mheshimiwa John Pombe Magufuli ni madini bora. Niliyasema hayo kutokana na yeye kuwajali waliokuwa wanyonge. Hakuna lolote ambalo linalotaka kupita katika nchi ila huangalia wanyonge watakuwaje katika hili. Yeye ni madini bora, lakini kanithibitisha kwa ni madini bora. Na nilikuwa nikipima yale maneno yake, kila akimchagua kiongozi asema mtangulize Mungu, mtangulize Mungu. Nikataka nimuone na yeye katika hili janga la corona atafanya. Naam, kawa jemedari wa kumtanguliza Mungu na Tanzania imeshinda. Lakini niseme kitu kimoja kwa nyinyi wa Tanzania mliofurahi sana kwa yeye kumtanguliza Mungu. Katika dini yetu ya Kiislamu tumefundishwa kwamba ukimwomba Mungu iwe ni tabia yako. Iwe ni tabia yako. Imepokewa kwamba Mtume Musa mara moja aliwahi kuumwa na jino. Alipoumwa na jino akajaribu mipukupuku yote ikawa haikumsaidia.
Akamuomba Mungu akasema, Mungu naomba uniponye jino langu. Ukaja mti unatembea wenyewe kutoka kule, unapasua ardhi mpaka ule pale ukalivyokwambia Mungu, Musa, mimi ni dawa ya jino lako, nimetumwa na Mungu unitumie. Akatumia akapona. Akakaa miaka mingi. Siku moja tena jino likauma. Jino lilipouma akasema jino, mti wangu. Akaukimbilia ule mti, alipoutafuna akaushangaa, jino limezidi kuuma zaidi, likauma sana kuliko kawaida. Akauliza, Mungu, mbona huu mti ulinitibu leo haunitibu? Akamwambia Mungu, Musa, mara ile uliniambia mimi kwanza, uliniomba ndio mti ukaja, mara hii umepita moja kwa moja, ndio maana mti haukukuponya. Kwa hiyo naomba tujenge tabia hii. Nimefurahi sana tabia hii iendelee, ijengwe, na nimechukua idhini kutoka Mheshimiwa Mufti kwa ajili ya kulijenga hilo, kwamba kwa sababu kama si katika Uislamu naambia hata kanda mbili katika muombe Mungu, vipi uchaguzi kama huu upite bila ya kumuomba Mungu? Nimechukua idhini kutoka kwa Mufti kwamba, na naamini wengine viongozi wengine nao watafanya hivyo, naomba tufunge tena siku tatu, na hii nawaambia wote waumini wote, tufunge tena siku tatu kuombea nchi yetu uchaguzi uwe ni wa salama. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana kwa makofi yenu. Tufunge hizo siku tatu, tutazibainisha vizuri. Ni zile siku ambazo tayari ni siku za kufunga. Kuna funga inakuja mbele ya Ashura. Funga ya Ashura ile tufunge siku kabla yake, na Ashura yenyewe tuifunge, na siku inayofuatia baada ya Ashura tufunge, ziwe ni siku tatu, kwa sababu tusije tukakimbilia mti unaotibu jino kabla hatujamwambia mwenyewe aliyeliumba jino na huo mti. Nimalizie kwa kusema nashukuru sana kupata nafasi hii, na nashukuru kuona kwamba waumini mmekubali tena wa dini zote. Niliposema kufunga wote mmepiga makofi. Nadhani viongozi wangu wakuu watalihimiza hilo zaidi kwa nafasi zao. Nimalize kwa kusema Mungu asante.